Napenda kuchukua nafasi hii kuongea na Watanzania, kuongea na wapenda mpira wa miguu, vilabu pamoja na wadau wengine kuhusiana na maamuzi ya kikao cha masaa 72 ama kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Jana iliweza kukaa ikiwa ni kikao chake cha pili tangu msimu wetu wa ligi uanze. Ikumbukwe kikao cha kwanza kiweza kukaa na jana ilikuwa kikao chake cha pili. Kamati iliweza kukutana na kuweza kupitia matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika mzunguko uliopita, kwa maana ya mzunguko wa tatu na wa pili kama nitakuwa sikosei. Kamati iliweza kupitia matukio mbalimbali kama nilivyosema ya michezo ya ligi kuu ya NBC, michezo ya Championship na michezo ile ya First League ambayo ilichezwa katika mizunguko iliyokwisha. Ni utaratibu wa kawaida kila baada ya mizunguko kamati inakaa kuweza kupitia taarifa za makamisa, taarifa za general coordinators na taarifa nyingine ambazo zinakuwa zimeambatana na taarifa hizo tatu ambazo nimezizungumza. Msingi wake mkubwa ni kuona matukio yote yaliyotokea katika viwanja na kwa msingi na kwa mazingatio ya kanuni na kuona jinsi gani ambavyo kama kamati inaweza ikajadili na inaweza ikatolea maamuzi mambo yote ambayo yalijitokeza katika michezo hiyo ya mizunguko ili niliyoitaja hapo kabla. Kamati ilianza kujadili, ilianza kupitia taarifa mbalimbali za michezo ya ligi kuu ya NBC, na mchezo wa kwanza ulikuwa mchezo namba 19 baina ya Mbeya Kwanza na Dodoma Jiji, mchezo ambao matokeo yake yalikuwa ni 0-0. Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji Renatus Mayunga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kutoa lugha za matusi na vitisho kwa mwamuzi wa akiba wa mchezo huo Credo Mbuya. Kocha alionyeshwa kadi nyekundu kwa kosa hilo. Adhabu hii ni kwa uzingatifu wa kanuni 45(2) kwenye mabano 2(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Lakini pia timu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kujihusisha na vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina, ambapo baadhi ya maafisa wa timu hiyo walionekana wakilizunguka lango la upande wa kusini mwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, huku wakimwaga vitu vyenye asili ya unga. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni 47(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Ikumbukwe katika kikao cha maboresho ya kanuni, miongoni mwa kanuni ambayo ilijadiliwa sana ni kuhusiana na vitendo vyote vinavyounajisi mpira wa miguu, ikiwemo vitendo hivi vya kishirikina ambavyo vinafanywa na baadhi ya timu, vinafanywa na baadhi ya wachezaji, lakini pia vinafanywa na baadhi ya mashabiki wa hizi timu husika. Kwa hiyo itakumbukwa kwamba katika kipindi kilichopita adhabu ilikuwa ni shilingi 500,000, lakini kwa maboresho ya kanuni, kwa ubaya na ukubwa wa kosa lenyewe, adhabu katika msimu huu ilionekana iweze kuanzia shilingi milioni 1, na pale kosa hilo litakapokuwa linajirudia, basi kamati imepewa mamlaka ya kuadhibu zaidi ya kiasi hicho. Lakini katika mchezo huo pia mchezaji wa Mbeya Kwanza Joseph Majagi ambaye alionyeshwa kadi nyekundu amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa timu ya Dodoma Jiji Agostini Nsata. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 kwenye mabano 26 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mechi namba 20, Ruvu Shooting 1, Coastal Union 0. Timu ya Ruvu Shooting imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa watatu tu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 17(2) na 17(60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Timu ya Coastal Union imepewa onyo kali kwa kosa la kushindwa kuhudhuria mkutano wa wanahabari unaopaswa kufanyika siku moja kabla ya mchezo. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni ya 1756 na 1760 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini kamati pia ilijadili mechi namba 29 baina ya Dodoma Jiji na Tanzania Prison. Matokeo ya mchezo huo, Dodoma Jiji walishinda goli 2-1. Timu ya Tanzania Prison imepigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kutumia nguvu kuingiza magari yasiyoruhusiwa uwanjani yakiwa yamebeba washabiki wasio na tiketi, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Adhabu hii ni kwa uzingatifu wa kanuni ya 47(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Kuhusu nembo ya mdhamini mkuu wa Ligi Kuu, kamati pia iliweza kupata fursa ya kujadili jambo la kikanuni linalohusiana na nembo ya mdhamini kuweza kuvaliwa na timu zote zinazoshiriki Ligi Kuu ya NBC. Itakumbukwa kwamba katika raundi hizi 4 zilizochezwa kuna baadhi ya timu waliweza kuwa na nembo ya mdhamini na kuna baadhi ya timu hawakuweza kuvaa nembo ya mdhamini. Kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo ni kosa la kikanuni. Kwa hiyo linapokuwa ni kosa la kikanuni, basi vilabu ambavyo havikuweza kutimiliza hilo vilabu ambavyo havikuweza kutimiliza angalizo hilo la kikanuni, basi vinapaswa kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea. Kwa hiyo baada ya kujadili sana ajenda hiyo ya kuhusiana na nembo ya mdhamini, kamati kwa kauli moja waliweza kuazimia yafuatayo. Kamati imezielekeza klabu zote za Ligi Kuu ya NBC kuhakikisha zinavaa jezi zenye nembo ya mdhamini mkuu kwa maana ya benki ya NBC kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 16.1.1, 16.1.3, 16.1.7 na 16.1.8 ya Ligi Kuu kuhusu udhamini. Kuanzia tarehe ya taarifa hii, timu yoyote itakayocheza mchezo wa Ligi Kuu ya NBC ikiwa imevaa jezi zisizo na nembo ya mdhamini mkuu wa ligi itatozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kila mchezo itakaokiuka, na inaweza kuchukuliwa hatua zaidi ikiwemo kushushwa daraja na au kufungiwa kabisa. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 16.1.7 ya Ligi Kuu kuhusu udhamini. Kama afisa mtendaji mkuu, miongoni mwa kazi zangu za msingi ni kuona jinsi gani ambavyo vilabu vyote na wadau wote kwa maana ya viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki wana comply na kanuni tulizojiwekea. Kanuni ndio msaafu, kanuni ndio mwongozo wetu katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Kwa hiyo pale tunapoona kuna ukiukwaji wa kanuni, kama secretariat kupitia kamati hii ya usimamizi na uendeshaji wa ligi tunalazimika kuweza kujadili na kutolea maamuzi mambo yote na matukio yote ambayo yameonekana ni ya uvunjaji ama ni ubatilishaji wa kanuni tulizojiwekea. Kwa hiyo kamati kwa kauli moja wameweza kuja na azimio la kuhakikisha katika mara baada ya taarifa hii vilabu vyote ama timu zote zitakazocheza bila jezi zao kuwa na nembo ya mdhamini, tafsiri yake ni kwamba wataadhibiwa kama kanuni inavyosema, faini ya shilingi milioni 3. Lakini kama kosa hili litajirudia, kanuni inasema kwamba timu inaweza ikafungiwa ama ikashushwa daraja. Kwa hiyo ni mazingatio yangu, kwa hiyo ni imani yetu kama kamati, ni imani kama secretariat kwa maana ya bodi kwamba vilabu vyote vitapokea maelekezo haya ya kamati ya usimamizi na uendeshaji na kuweza kuzingatia kanuni tulizojiwekea katika usimamizi wa ligi zetu zote tatu. Wadhamini wapo kwa ajili ya kuweza kusaidia mpira wetu, kwa kuweza kusaidia vilabu vyetu, kwa kuweza kusaidia uendeshaji wa shughuli hizi za mpira. Kwa hiyo ni watu muhimu, ni watu ambao kimsingi bila wao tusingeweza kuwa na uendeshaji ulio na uweledi, uendeshaji uliotukuka Katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Kwa hiyo ni matarajio yetu vilabu vyote vya ligi kuu na vilabu vingine vinavyoshiriki ligi nyingine vitaweza kuzingatia mambo yote ya kikanuni tuliyojiwekea, mambo yote ya kikanuni tuliyokubaliana, na msingi wake ni kuona jinsi gani ambavyo mpira wetu unaendeshwa kwa mazingatio na utaratibu wa kanuni tulizojiwekea. Kwa hiyo narudia tena azimio la kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu ile kamati ya masaa 72 ya kuvielekeza vilabu kuweza kuhakikisha vinavaa jezi zenye nembo ya mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC ili tuweze kumpa mileage anayostahili kama ambavyo tulivyokubaliana katika mkataba, lakini kama ambavyo kanuni zetu zinavyozungumza. Tofauti na hivyo, hatua za kinidhamu, hatua kali za kikanuni zitachukuliwa dhidi ya timu zote ambazo zitakazoshindwa kucomply na hiyo kanuni. Lakini pia kamati iliweza kuzungumzia matangazo ya ndani ya uwanja kwa maana ya pitch branding, kwa maana ya mabango yale ambayo yanazunguka uwanja. Ni jambo la kikanuni pia, lakini ukiachilia mbali jambo la kikanuni, lakini pia ni jambo la kimkataba katika mkataba wa haki za matangazo ambao tuliweza kuingia na wenzetu wa Azam Media Limited. Moja ya clause inazungumzia kwamba uwanja unaochezewa michezo hii ya ligi kuu ya NBC iweze kuwa na mabango ambayo yamezunguka uwanja. Msingi wake mkubwa ni kuongeza thamani ya ligi yetu, kuongeza thamani ya michezo yetu. Kwa hiyo maadam ni jambo la kimkataba, kamati ya usimamizi na uendeshaji imeona isilikalie kimya jambo hili. Katika hii mizunguko mitatu ya michezo yetu iliyochezwa, imeonekana kuna mapungufu makubwa katika hilo eneo. Kwa hiyo kamati imeweza kuzielekeza vilabu kufanya yafuatayo. Kamati imezielekeza klabu zote za ligi kuu ya NBC kuhakikisha zinaweka mabango 10 ya mdhamini, wadhamini wa klabu katika kila mchezo wa klabu husika kwenye uwanja wake wa nyumbani, ikiwa timu mwenyeji kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 16.15 ya ligi kuu kuhusu udhamini. Kuanzia tarehe ya taarifa hii, timu yoyote itakayocheza mchezo wa ligi kuu ya NBC ikiwa mwenyeji bila kuweka mabango 10 ya mdhamini wadhamini wake kwenye uwanja wake wa nyumbani itatozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kila mchezo itakaokiuka, na inaweza kuchukuliwa hatua zaidi ikiwemo kushushwa daraja na au kufungiwa. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 16.17 ya ligi kuu kuhusu udhamini. Kwa hiyo ni rai yangu kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC kuweza kutimiliza takwa hilo la kikanuni na la kimkataba pia, kama ambavyo tunavyojua tutakavyokuwa na mabango pale uwanjani, tutakuwa tunaongeza thamani ya mchezo, tunaongeza thamani ya ligi, lakini pia tutakuwa tunaongeza thamani ya vilabu vyetu, lakini pia tutakuwa tunaongeza thamani ya wale ambao wametumia muda wao, wametumia rasilimali fedha zao za kuweza kutudhamini. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama vilabu, ni wajibu wetu kama bodi, ni wajibu wetu kama TFF kuhakikisha kwamba michezo yote tunayoisimamia, michezo yote ya ligi zetu zote tatu inachezwa kwa mazingatio ya kanuni, lakini kwa mazingatio ya mkataba hiyo ambayo tumeingia na wenzetu ambao wamekuja kuweza kutuunga mkono. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama bodi, michezo yote inayofuata mara baada ya taarifa hii itakuwa vilabu vyote wataweza kutendea haki hivyo viwanja kwa kuweza kutimiliza mabango yao 10 ambayo yatakuwa yanaonyesha wadhamini wao waliokuwa nao, lakini pia watakuwa wameweza kutimiliza matakwa ya kikanuni na matakwa ya kimkataba. Lakini pia kamati iliweza kuendelea na kikao na kuweza kufanya maamuzi katika ligi daraja la kwanza ambayo ni championship, na maamuzi waliofanya ni kama ifuatavyo. Mechi namba 1, African Lyon 1, DTB 4. Timu za African Lyon na DTB zimekumbushwa kufuata na kuzingatia kanuni ya 17.23 na 17.17 ya ligi daraja la kwanza kuhusu taratibu za mchezo. Ukumbusho huo ni baada ya timu hizo kuhudhuria kikao cha maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu zikiwa na vifaa ambavyo havijakamilika kwa mujibu wa taratibu za mchezo. Lakini pia kamati iliweza kufanya maamuzi katika mechi namba 2, Pamba FC 2 Ken Gold 1. Timu ya Pamba imekumbushwa kufuata na kuzingatia kanuni ya 17.2 17.221 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo baada ya kufanya kosa la kuwakilishwa na maafisa watatu tu kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo badala ya maafisa watano. Timu ya Ken Gold imekumbushwa kufuata na kuzingatia kanuni ya 17.15 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo kwa kosa la kuwasili uwanjani saa 9:10 alasiri badala ya muda wa kikanuni saa 8:30 mchana. Mechi namba 3, JKT 2 Mwadui 1. Timu ya Mwadui imekumbushwa kufuata na kuzingatia kanuni ya 17.15 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mwadui ilichelewa kufika uwanjani ambapo iliwasili saa 9:25 alasiri badala ya saa 8:30 mchana kama yalivyo matakwa ya kikanuni. Mechi namba 9, Green Warriors 1 DTB 1. Timu ya Green Warriors imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la shabiki wake kuingia uwanjani na kwenda kushangilia bao la kusawazisha la timu hiyo mbele ya benchi la ufundi la timu ya DTB, jambo lilosababisha vurugu. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47.1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Kocha wa Green Warriors Aziz Kondo ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumtolea lugha chafu na za kuidhalilisha jinsia ya mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni mkoani Dar es Salaam. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 45.21 ya ligi kuu ya Championship kuhusu udhibiti kwa makocha. Mechi namba 11, EF 1 Pamba 1. Klabu ya Pamba imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kuingia na kutumia chumba maalum cha kubadilisha nguo kabla ya mchezo na wakati wa mapumziko kwenye uwanja wa Highland Estates Mbarali mkoani Mbeya. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17.20 na 17.60 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 20, EF 2 African Lion 0. Klabu ya African Lion imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kuingia na kutumia chumba maalum cha kubadilishia nguo kabla ya mchezo na wakati wa mapumziko kwenye uwanja wa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17.20 na 17.60 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 23, Ndanda 0 Pamba 1. Klabu ya Pamba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kuingia na kutumia chumba maalum cha kubadilishia nguo kabla ya mchezo na wakati wa mapumziko, kitendo ambacho kimekuwa ni cha kujirudia. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17.20 na 17.60 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Unaweza ukaona kwa mara nyingine Pamba wameweza kurudia kosa lile lile ambalo waliweza kulifanya wakati wa mchezo wao na EF kule katika uwanja wa Highland, uwanja wa EF kule Mbeya Mbarali, lakini wameenda kucheza na Ndanda. Unaweza ukaona Pamba tena wamegoma kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo unaweza ukaona mara ya kwanza waliweza kuadhibiwa shilingi 500,000, lakini mara ya pili wameweza kuadhibiwa shilingi milioni 1. Ni kwa sababu ya kurudia kosa ambalo waliadhibiwa katika mchezo uliopita. Lakini pia timu ya Ndanda imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la washabiki wake kutoa lugha ya matusi na kutaka kuwapiga waamuzi, hali iliyowalazimu polisi kuingia ndani ya uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara ili kuwaongezea ulinzi wa waamuzi hao. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47.1 ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Lakini kamati pia ilijadili mechi namba 32 baina ya Pan Africa na Pamba, ambayo Pan iliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya Pamba. Klabu ya Pamba imetozwa faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kosa la kukataa kuingia na kutumia chumba maalum cha kubadilishia nguo kabla ya mchezo na wakati wa mapumziko, kitendo ambacho kimekuwa ni cha kujirudia katika michezo yake kadhaa. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17.20 na 17.60 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Timu ya Pan African imekumbushwa kufuata na kuzingatia kanuni ya 17.15 ya Championship baada ya kuwasili uwanjani saa 7 mchana badala ya muda wa kikanuni saa 6:30 mchana kwa mechi zinazoanza saa 8 mchana. Naweza mkaona kwa mara nyingine tena kwa mchezo wa tatu mfululizo Pamba FC inagoma kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo.
Kwa hiyo unaweza ukaona faini ilianza 500,000, mchezo wa pili ikaja milioni 1, mchezo wa tatu inakuja milioni 1.5, na mchezo wa nne ikija kujitokea itaenda milioni 2. Nafikiri ukomo wa faini nafikiri inaweza ikafika mpaka milioni 10 kwa mujibu wa kanuni kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo kadri kosa linavyojirudia na uzito wa faini unaongezeka, uzito wa adhabu unaongezeka, kwa sababu msingi wa adhabu ni kuona jinsi gani ambavyo umeadhibiwa leo and then kesho unaweza ukajirekebisha ili ukaweza kucomply na kanuni tulizokuwa nazo, ukaweza kucheza, ukaweza kusimamia michezo yako kwa mazingativu ya kanuni ambazo ndio zinasimamia na kuongoza michezo yetu hii ya ligi. Lakini pia kamati iliweza kuendelea na kikao na kuweza kuazimia michezo ya First League ama ligi daraja la pili kama ifuatavyo. Mechi namba 8A, Tunduru Korosho 0, Lipuli 1. Timu ya Tunduru Korosho imepewa onyo kwa kosa la kushindwa kukamilisha maandalizi ya mchezo kwa wakati, ambapo gari la kubebea wagonjwa ilifika uwanjani saa 10:16 alasiri, wakati muda uliopangwa kuanza mchezo ni saa 10 alasiri. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni ya 1644 na 1655 ya First League kuhusu taratibu za mchezo. Lakini kulikuwa na mechi namba 5B ilikuwa baina ya Arusha FC na Mbao FC. Katika mechi hii Arusha FC imepoteza mchezo tajwa hapo juu na timu ya Mbao kuweza kupewa ushindi na ushindi wa pointi 3 pamoja na mabao 3 baada ya timu mwenyeji Arusha FC kushindwa kukamilisha maandalizi ya mchezo, hivyo kusababisha mchezo huo kutofanyika. Timu zote mbili ziliwasili kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini mchezo ulishindwa kufanyika kwa sababu uwanja huo ulikuwa umekodishwa kwa watu wengine. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 31(1) ya First League kuhusu kuvuruga mchezo. Na ikumbukwe kwamba wakati tunaanza msimu ni utaratibu wa kawaida, ni utaratibu wa kikanuni kuweza kuziandikia vilabu vyote vinavyoshiriki ligi zetu kuweza kutuambia ni viwanja gani watakavyotumia kwa ajili ya michezo yao ya nyumbani kwa mazingatio ya klabu, kwa mazingatio ya kanuni ile ya club licensing. Bodi wanapaswa kuwaviandikia barua vilabu vyote, timu zote vinavyoshiriki ligi kuweza kutuambia ni viwanja gani ambao wataweza kutumia kwa ajili ya michezo yao ya nyumbani. Wenzetu wa Arusha FC waliweza kutujibu barua yetu kwa kusema uwanja wao wa nyumbani utakuwa pale Sheikh Amri Abeid, ndipo ambapo watacheza michezo yao yote ya nyumbani. Bahati mbaya sana, siku ya mchezo taratibu zote kwa maana ya kikao kile cha mechi cha kabla ya mechi kiliweza kukaa na taratibu zote zilifuatwa, zilizingatiwa kama kanuni inavyoelekeza. Lakini kwa masikitiko makubwa, kama mtendaji mkuu wa bodi, wakati muda sasa wa mchezo umefika, kwa maana ya timu ziweza kuwasili pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, timu zote mbili kwa maana ya mwenyeji AFC, lakini pia pamoja na Mbao wakiwepo pale kama wageni ambao wamesafiri all the way kutoka Mwanza mpaka Arusha. Na bahati nzuri ama bahati mbaya walikuwa pale ikiwa ni wiki ya pili, kwa sababu mchezo wa kwanza walikuwa na mchezo pale na Mbuni, huu ulikuwa ni mchezo wa pili na Mbao. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati wanafika pale kwa mshangao wa maafisa sasa wa mchezo, kwa maana ya commissioners na waamuzi pamoja na maafisa wengine ambao walikuwa wamepewa jukumu la kusimamia huo mchezo, wakakutana na kadhia hiyo kwamba uwanja una shughuli nyingine tofauti na shughuli ile ya msingi ambayo imepelekea timu zote mbili kuweza kukutana pale. Kwa hiyo kamati baada ya kujadili sana na kwa mazingatio ya kanuni ambayo imeainishwa hapo, ilionekana kwamba ni responsibility ya timu mwenyeji ambayo ameshindwa kuikamilisha kama ambavyo taratibu zinavyosema, ameshindwa kuzingatia kanuni inavyomtaka kwamba yeye kama mwenyeji alitakiwa achukue hatua madhubuti, hatua stahiki za kuhakikisha huo mchezo unafanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezo ulishindwa kufanyika, na kama kanuni inavyosema kwamba mchezo unaposhindwa kufanyika kwa sababu ya timu mwenyeji uwanja wake kukutwa na mazingira mengine tofauti na mazingira ambayo sisi bodi na maafisa wetu ambao tuliwaelekeza kwenda kusimamia huo mchezo, basi kwa mujibu wa kanuni timu mwenyeji inakuwa imepoteza hiyo mechi Na ndivyo ambavyo ilivyotokea. Kwa hiyo kamati kwa kauli moja iliweza kuazimia maamuzi hayo ya timu ya Arusha kuweza kupoteza mchezo huo kwa kupoteza pointi 3 na magoli 3. Lakini pia kamati iliweza kupitia mechi namba 6B, Nyaishozi FC iliweza kushinda goli 3 dhidi ya Kurugenzi. Kamishna wa mchezo taja hapo juu Fred Maganga amepewa onyo kali kwa kosa la kuruhusu mchezo uchezwe kwa dakika zote 90 bila kuwepo gari la kubebea wagonjwa. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42(4) ya First League kuhusu udhibiti wa kamishna. Na kamati imeweza kuielekeza secretariat kuweza kumwandikia barua kwamba kama atarudia kosa hilo, tafsiri yake ni kwamba ataondolewa moja kwa moja katika shughuli za ukamishna, katika shughuli za ukamisa za usimamizi wa michezo yetu. Kwa ufupi, hayo ndiyo yaliyojiri katika kikao hicho cha usimamizi na uendeshaji kilichofanyika jana saa 10. Nipende tu kutoa rai kwa vilabu, nipende kutoa rai kwa wadau wote wa mpira tuweze kuzisoma kanuni zinazosimamia na zinazoendesha ligi zetu zote tatu, tukiamini kanuni tulizokuwa nazo ndio msaafu na ndio mwongozo, na kanuni ndizo zinazoadhibu na kanuni pia ndizo ambazo zinatuelekeza vitu vya msingi katika usimamizi na uendeshaji wa michezo yetu. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi kuweza kuzingatia kanuni, rai yangu kwa vilabu kwa ujumla wake, kwa wachezaji, kwa makocha na benchi la ufundi kwa ujumla kuweza kuzisoma kanuni vizuri na kuweza kuzizingatia ili pale tunapokuwa katika majukumu ya michezo yetu basi tuweze kumaliza michezo yetu kwa uzingativu wa kanuni tulizokuwa nazo. Otherwise nawatakia kila la heri vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, vilabu vinavyoshiriki Championship, lakini pia vilabu vinavyoshiriki First League. Asanteni kwa kunisikiliza. Shukrani sana.